Air Tanzania Cargo imetua ikiwa imebeba mzigo wa tani 34 kutoka Mumbai, India. Kwetu sisi tunaiona hatua kubwa ya kimaendeleo na hatua inayostahili pongezi. Tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoendelea kuifanya. Kwa wale ambao wamjui, kwa Tanzania tunasalimiana kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunaitikia kazi iendelee. Kazi iendelee. Kwa wale ambao hamjui, Mama Samia ameamua kuendelea kununua ndege kama ilivyokuwa awamu ya tano. Kwa hiyo kazi ya kununua ndege inaendelea, lakini pia kazi ya ndege ya mizigo kubeba mizigo inaendelea. Mara ya mwisho tarehe 17 ndege hii ilikuwa Zambia na imeshatua Zambia mara tatu kushusha mizigo. Kwa hiyo kazi ya kushusha mizigo imeendelea, leo imefikia Bujumbura kwenye uwanja wa Melchior Ndadaye na leo mtashuhudia kwamba inashusha mzigo. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Burundi kwa kushirikiana pamoja na sisi kuipokea hii ndege. Tumeipa heshima zote. Water salute mmeshuhudia ikifanyika, ni kazi ya pongezi kwa serikali ya Burundi, lakini pia kwa management ya uwanja wa ndege kwa ushirikiano wote mliotupa tukaweza kufanya hivyo. Lakini jambo la pili ni kwamba ujio wa ndege hii ni kutangaza fursa ambazo zinatokana na hii ndege. Mmesikia kwamba Zambia wameanza kuitumia kushusha mizigo. Sasa UNICEF pamoja na serikali ya Burundi wameamua kuitumia hii ndege kushusha mizigo hapa au kupakia mizigo yake. Nachokiomba ni kwamba tuombe ushirikiano kwa serikali ya Burundi kuendelea kuitumia hii ndege, lakini na majirani zetu. Tunao DRC, tunao Uganda, Kenya na wengine wote kuona fursa ya kuitumia hii ndege ili kazi iendelee, lakini sisi majirani tuendelee kupata huduma iliyo bora na kwa wakati mfupi. Hii ndege imetoka Mumbai saa 4 ya asubuhi, imefika hapa saa 7. Ni masaa 6. Kwa mtu ambaye hajui tofauti ya masaa ataona kama ni masaa matatu, lakini tuna tofauti ya masaa matatu kutoka Burundi kwenda Mumbai. Kwa hiyo ni masaa 6, umeshapata mzigo wako, unaendelea na shughuli nyingine. Unaokoa muda, lakini na mzigo wako unaupata kwa wepesi. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ambao mnasimamia ndege hizi ni kuhakikisha mnazitafuta fursa za biashara kadri zitakavyoonekana, lakini sisi majirani ambao tumepakana na Tanzania kuiona fursa ya kuitumia hii ndege kuweza kubeba mizigo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, tuendelee kumpongeza Mama Samia kwa makofi, lakini tuendelee kumwambia kwamba kazi iendelee, au kazi inaendelea. Kazi inaendelea na kazi iendelee. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Burundi, Mungu ibariki Afrika.